Yes, my country people. Leo manzi tumechoka kuchoka, tumetulia hapa maneno magift. Mtu wako bado uko kwa store.
Nimemfungia kwa chakula kwa nasikia akiitana, mara anataka maji ya kunywa, mara anataka kukojoa. Nimempea maji lakini anasema kukojoa anaweza kukimbia.
Yeah. Yeah, ukiona nimewasha kamera, gate kinani wameuliza huyu msichana apite, akamwambia apite, na ndio maana nimewasha. So Kamacha is around and mom, wewe ndio umemuita leo,
Wacha akuje.
eh?
Wacha akuje tusikie her side of the story.
Uh-huh. But you know her, mom. She's a pretender.
Yeah, let her come. Unajua mahali tumefika saa hii, wacha akuje. Unajua we are used to her ranting and her pretense. So wacha tu akuje. Unajua pretense na kurant yote, we'll pick something from that.
Kweli. Kweli. That is good. That is okay, guys. We are here waiting for Kamacha and tumedecide kuplan something, eh? Akuwa anapiga kelele asipige kelele, tumemuuliza kwa sababu mama wa Albanas ameongea na mapolisi, akisikia kamwambia anataka kwanza nani Kamacha akikuja tusikie side of the story yake, nini ipo hizo nini kuliendaje, then tuna nini hapo katikati tukimsikiza nini, tunafungulia huyo tunamleta, tuone kama itawak. Guys, that is it. Tuone kama itawak. At least kama tutapata hii, at least different statements, ndio tukipata statement ya Kamacha na statement ya ule zikifanana, we know nani ako na makosa. At least hata I think tutakuwa tumefanyia mapolisi kazi.
Yeah.
Watakuwa wamepata some evidence, right?
Yeah.
And they are on their ways, maybe they are coming. Umeongea na wao sasa?
Yeah.
Yeah, so guys, they are very alert.
Yeah, very alert.
Unajua hapa kwenu wako tu hapa nje.
Hapa tu.
Hayuko mbali.
Wanangojea sada.
Mama Gift.
Yes.
We?
Haya, ndio huyo sasa.
Mama. Sasa ni
Nzuri. Karibu keti.
Nzuri.
Karibu keti.
Sasa mama, mbona mnanikataza kuona Albanas kwa hospitali?
Mimi ndio nimekataa.
Mnanikataza aje na sasa na ni mgonjwa sasa nafika hosi nakalishwa kwa nje alafu naambiwa hakuna kumuona, hata hakuna mtu anakubaliwa kuingia huko ndani.
That is per my instructions. Hakuna mtu anamuona.
Sasa ni kwa nini? Ni kwa nini nimekosea wapi? Nafaa kumuona juu mi ndio nalalanga na yeye, analalanga kwangu.
Umekosea wapi? Na kama analala kwako, kwa nini alipelekwa hospitali na mtu mwingine?
Sasa mbona unakatazana nisiingie kumuona?
Nikuuliza nauliza, kwa nini alipelekwa na nani alimpeleka hospitali? Alikuwa wapi ndio akipelekwa hospitali? Ulikuwa where are you? Ulikuwa wapi?
Lakini sasa hivyo venye mnafanya sio poa.
Ni swali nauliza, ulikuwa wapi?
Hiyo sio poa.
Sasa hivi sikii vizuri, nimechoka.
Tulikuwa na yeye, mimi nilikuwa na yeye alikuwa kwa nyumba.
Aha.
Tukakosana tu yetu kidogo. Mambo yetu ya nyumba yetu. Ndiye akatoka.
Akaenda wapi?
Mimi nilikuja kupigiwa kama naambiwa amepelekwa wapi OC.
Na nani? Na nani?
So mimi sijui nani alimpeleka. Mimi nilipigiwa tu simu nikaambiwa amepelekwa wapi, amepelekwa OC.
Nani? Nani alikupigia simu?
Ndio nikakimbia.
Nani alikupigia simu?
Ni rafiki yake ndiye alinipigia.
Akasema nini?
Akaniambia Albanas ni mgonjwa, tumempeleka OC na ni kama amekula kintu mbaya.
Sababu?
Sasa nashangaa mimi kukimbia sasa nimefika hospitali naambiwa ati sifai kuingia, ati hakuna mtu mwenye anaruhusiwa kuingia kwa saa hizi.
Hufai kabisa. Hii imekuwa police case na hakuna mtu anamuona. In fact,
Sijakata basi hata kama ni police case, mimi niko na right ya kuona bwanangu. Huyu ni bwanangu. Tunaongelea kitu yenye ambao ni bwanangu. Tuongelee kitu kingine. Huyu ni bwanangu.
ndio nauliza akipelekwa hospitali ulikuwa wapi?
Huyu ni bwanangu mazee, huyu ni bwanangu.
Ni bwanako. Si unasema ni bwanako?
Huyu ni bwanangu.
Kwa hivyo
Si unasema ni bwanako?
Kwani nitakuwa namfungia kwa nyumba kama mtoto?
ulikuwa unamwekea poison akufe, eh?
Hata mtoto mwenyewe simfungiangi. Nilikuwa namwekea huko na wewe ndio niliona nikimwekea.
Ulikuwa unamwekea poison akufe venye amekataa kukufa, sasa unataka kwenda kumalizia hospitali.
Acha tu nikwambia Albanas hatakufa, hatakufa.
Eh?
Wacha hivyo venye unasema tulikuwa namwekea poison akufe.
Eh? Wacha nikwambie.
Mmeanza kugeuza sasa, unaanza kugeuza Kiswahili yako.
Wacha nikwambie.
Umeanza kugeuza Kiswahili yako.
Hautaenda kumuona na hapo hutamuona.
Haina shida, haina shida.
Hautamuona mpaka apone.
Vizuri akufi, vizuri akufi.
Umemwekea poison alafu unakuja nye, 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 nye.
Haina shida, tutaona atarudi kama atakuja hapa ama atakuja kwa nyumba.
Hata una haya.
Haina shida, hata mnikataza, hata mfanye, hata mkataze nani. Nitarudi tu hapo, finally nitamuona tu, finally nitamuona tu.
Ndio utamuona, ndio nauliza.
Atajielewa tu finally, na ataniitisha na ataitisha niingie nimuone.
Akigojeka ulikuwa wapi akigojeka? Sababu uko na yeye kila wakati, akienda hapo uko na yeye, akienda hapo uko na yeye. Alipelekwa hospitali ukiwa wapi?
Nimewambia tulikosana na yeye, sisi tulikosana kivu yetu.